Tambua kuwa huwezi ukamficha Mungu mambo unayoyatenda, mambo unayoyawaza, mambo unayoyafikiria, mienendo yako, huwezi ukamficha Mungu. Unaweza ukafikiria kwamba unatenda jambo ambalo mwanadamu mwenzako alifahamu. Ni kweli wakati mwingine anaweza asilifahamu, lakini unaweza ukafikiria kwamba hilo jambo Mungu alifahamu. Mungu anajua, anajua kabisa, anajua. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 139 na ule mstari wa kwanza hadi wa 8 inasema, "E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Adirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi niepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Na kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko." Kwa hiyo Mungu anathibitisha kabisa kwamba anafahamu mawazo yetu, anafahamu kila kitu kwa sababu yuko kila mahali. Na ukisoma kitabu kile cha Misali ile sura ya 15 na ule mstari wa 3, Mungu anaendelea kututhibitishia. Inasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Mungu anaendelea kutuambia kwamba yeye anafahamu mawazo yetu, anafahamu matendo yetu. Kama unawaza mabaya, unawaza mazuri, Mungu anafahamu. Kama unatenda mabaya na mazuri, Mungu anafahamu. Lakini kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 23 na ule mstari wa 24, Biblia inaendelea kututhibitishia. Inasema ya kwamba, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimwone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Kwa hiyo Mungu anathibitisha kwamba yeye anatujua, anajua mawazo yetu, anajua matendo yetu, anajua mienendo yetu. Lakini ukisoma ile kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 na ule mstari wa 13, Mungu anaendelea kutuambia, anasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa sababu Mungu anajua kila kitu tunachowaza, tunachotenda, tunachosema, mienendo yetu anafahamu. Mungu anatuambia kwamba kuna hukumu inakuja mbele. Na hukumu ile inatokana na matendo unayoyatenda. Utahukumiwa kutokana na matendo na mienendo na mawazo ulio nayo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 22 na ule mstari wa 12, Biblia inatuambia kitu hapa. Biblia inasema, Ufunuo Yohana sura ya 22 mstari wa 12, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hiyo utalipwa kutokana na mawazo unayowaza, kutokana na matendo unayotenda, kutokana na fikra ulizonazo. Hauwezi ukaanza kujitetea siku hiyo. Mwana wa Mungu, hebu jitahidi utende mambo ambayo Mungu yanampendeza, maana anajua kutenda kwako, anajua kuwaza kwako, anajua kufikiria kwako, anajua mienendo yako. Usifikirie kwamba mambo unayoyatenda sasa unamficha Mungu. Wanadamu wenzako unaweza ukamficha, unaweza ukafanya mambo ambayo kama vile uzinzi, umaraya, uasherati, ujambazi na mambo mengine mbalimbali, kutukana, kusengenya, ukafikiria kwamba unamficha mwanadamu mwenzako. Kuna watu wengine wanafanya uzinzi, utakuta mke wa mtu, mume wa mtu anaenda kufanya uzinzi, anaenda guest ya mbali, anaenda sehemu za mbali kufanya uzinzi. Anafikiria kwamba akienda kule atajificha watu wasimuone, lakini Mungu anakuona, anaona matendo yako. Ujambazi unaofanya anaona Mungu. Uzinzi unaofanya anaona Mungu. Mambo unayoyafanya yale mabaya Mungu anaona. Hebu jitahidi mwana wa Mungu ufanye mambo mazuri ili siku ya hukumu uweze kuulisi ule uzima wa milele. Kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 22 na ule mstari wa 14, Biblia inatuambia, Ufunuo Yohana sura ya 22 mstari wa 14 inasema, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Kwa hiyo heri ukatubu dhambi zako, heri ukaachana mambo mabaya, ukaanza kufanya mambo mazuri, maana kuna hukumu mbele yako. Hukumu ile inategemeana na matendo yako na mienendo yako na mawazo yako na mambo unayoyatenda. Mungu aendelee kukusaidia, Mungu aendelee kututangulia tuweze kuishi kama anavyotaka Mungu. Maana tutambue ya kwamba mambo tunayoyatenda hatuwezi tukamficha Mungu. Mawazo tunayoyawaza hatuwezi tukamficha Mungu. Fikra tulizo nazo hatuwezi tukamficha Mungu. Mungu aendelee kusema nasi.